Jitayarisha mwezi mwema Ramadhani sasa twakukaribisha, kusubiri mgeni imekwisha jitayarisha. Mwezi mwema Ramadhani sasa twakukaribisha. Unapofika mgeni nyoyo unamakinisha, basi na tuunganeni mwezi kukaribisha. Ndiye wewe Ramadhani hivi sasa unabisha,
زمانا.
furahani Mola katuneemesha, kusubiri mgeni imekwisha jitayarisha. Mwezi mwema Ramadhani sasa twakukaribisha, kusubiri mgeni imekwisha jitayarisha.
Mauta musiba, bal Allah subhanahu wa ta'ala kabainisha ndani ya Qur'ani tukufu kuwa mauti, kuwa kifo ni musiba.
Mwezi mwema Ramadhani sasa twakukaribisha, kuweka rahamani kuja kutukutanisha, na sisi tuna imani wala si kubahatisha.
Wasamahu fil Qur'ani musiba, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala kaita kifo ndani ya Qur'ani kuwa ni musiba. Qala azza man qail fi kitabihi al-karim, in antum darabtum fil ard fa asabatkum musibatul maut.
Ni mwezi wa Qur'ani Rabbi kaiteremsha, sote tumo furahani Mola katuneemesha, kusubiri mgeni imekwisha jitayarisha.
Tizameni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya aya hii kifo anakiita kuwa ni musiba.
Mwezi mwema Ramadhani sasa twakukaribisha, kusubiri mgeni imekwisha jitayarisha.
Maka unafika huko Taif kama kilometre 100, 120 mpaka kwenda 150. Taif. Alivyofika huko watu wote wakagoma kumwamini na wakampiga mawe mji mzima. Thumma raqa bihi abdun, kuna mtumwa akamwonea huruma, akakata mizabibu, akasafisha vizuri, akanyoosha mkono akampa.
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khabara ma raa, Mtume akamweleza habari ambazo alizoona, kamweleza tokeo mambo yalikuwa ni haya ni haya ni haya. Sikiliza mzee aligutuka maskini baada ya kusikia, faqala lahu Waraqa. Waraqa aliposikia hiyo habari, mzee akagutuka akasema, hadha namusu alladhi nazzala Allahu ala Musa. Akamwambia basi huyo ambaye unasema umemuona ni namus, ni mjumbe, ni mjumbe.
Islam ni umma bora katika nyumati zote zilizodhihiri ulimwenguni. Allahu Akbar. Nyinyi Waislamu ni umma bora kuliko nyumati zote zilizodhihirika ulimwenguni. E Mola wetu, kwa nini sio tuwe bora kuliko nyumati zote zilizotutangulia? Ni kwa sababu tunavaa kofia za mtobo, tunavaa kanzu za trambla, tunavaa majoho na vilemba. Kwa nini? Ni sifa zipi zinaufanya umma huyu uwe bora kuliko nyumati zote zilizodhihirika ulimwenguni? Allah anaeleza ubora wetu. Waislamu, hutuba yetu ya leo inatukumbusha Waislamu tumeghafilika, tumepoteza sifa za ubora wetu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Au la khuluf, inajuzu kusoma bil fatha au bi dhamm. La khalufu fami saim atyabu inda Allahi min rihi almisk. Allahu akbar. Mbadiliko wa rehe ya kinywa cha mwenye kufunga kama alivyoeleza sharh wa hadithi hii, anasema la khuluf raihatun qabiha la takhruju min fam takhruju min ma'ida liuluwihi min at-ta'am, kwamba hii rehe anaipata mtu mwenye kufunga inatoka katika kifuko cha vyakula estoma, kwa kubaki muda mrefu hali basi utoka mvundo. Ile rehe hata mtu akisema karibu yako hivi inamkirahisha mtu, lakini rehe hiyo kwa sababu imepatikana kwa ajili ya taa ya Allah ni bora mbele ya Mwenyezi
Mungu unapomaasi Mwenyezi Mungu, kuna watu huwa wanaagana na vimada usiku wa kuamkia laidi. Inna iddata shuhuri inda Allah, munaijua ni 12. Na Mwenyezi Mungu alifanya nini? Aliumba, sio haya masaa 24 tumeambiwa na wazungu. Mungu aliumba al-laili wan-nahar khilfatain, Mwenyezi Mungu aliumba usiku na mchana. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani unaanza jua likizama. Mwezi wa Ramadhani unaanza jua likizama siku ya mwisho ya Shawwal. Kwa hivyo watu mnavyovunja jungu hawa jamaa huwa wanazini na wanafanya haramu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu Ramadhani inapotangazwa kwamba kesho ni Ramadhani, sio kwamba Ramadhani itaanza saa 12 ya kizungu au 4 du matin ya kizungu, alfajiri imechomoza. La, Ramadhani imeanza pale mwezi umechomoza wa Ramadhani.
Binadamu anatumia chakula, chakula kiko tumboni au kwenye estoma ama kwenye utumbo. Sehemu idadi kubwa ya damu inaelekea katika sehemu za tumboni. Kwa hivyo viungo vingi havipati damu ya kutosha, na wakati viungo havipati damu ya kutosha, inakuwa hivyo viungo havitumiki vizuri na havipati oxygen, havipati vitu vya faida na vinaweza kupata maradhi ama kuchoka. Na katika kukaa masaa bila kula au kula kiasi kidogo, kuna faida kubwa. Hiyo faida inapatikanaje? Binadamu anakuwa mara nyingi tumbo lake halifanyi kazi, kwa hivyo viungo vingine vinapata ile damu, vinapata ile oxygen na vile viungo vinakuwa na afya nzuri. Ikiwa binadamu wakati wote iko na chakula tumboni au wakati wote ameshiba, anakula kila wakati, inakuwa hicho si kitu kizuri, kinapelekea mwili kuchoka, kwa sababu damu nyingi ya mwili inakuwa iko tumboni na viungo vingine vinakosa damu, na katika kukosa damu viungo vingi vinakosa oxygen na vitu vingine vya faida. Ni kitu rahisi sana kufahamu. Labda katika kufahamu ndio watu wanaweza wakatekeleza yale tunaweza tukawashauri baadaye. Wakati mtu amefunga, mwili unajikuta uko katika hali ya kujisafisha.
Moja katika tofauti
Sisi hatufungi siku tatu kwa kila mwezi, tukalazimishwa sie tuufunge mwezi mzima uliokamilika, siku 29 au 30. Hii ni tofauti, mbali na tofauti, mbali na saumu ambazo walikuwa wanazifunga watu wa zamani. Na hii tofauti peke yake ukaichunguza na ukaiangalia, itakuonyesha wazi kama saumu tunayoifunga sie nzito, mbali na hiyo walikuwa wanaifunga watu wa zamani. Kwa sababu kufunga mwezi mzima siku za kufuatana ni tofauti na mtu anayefunga siku tatu, atarudi kufunga baada ya mwezi tena siku tatu zingine.
Na hivyo hivyo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Ramadhani pindi ambapo inapoingia ulimwenguni inazungumza kwamba ewe mkono ambao uliyafanya mengi machafu miezi 11 ulimwasi Allah subhanahu wa ta'ala, jizuie sasa, ni muda muafaka sasa, mkono yafanye mazuri ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anapenda, mkono wako yafanye mazuri ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia. Hivyo hivyo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Ramadhani pindi ambapo inapoingia inaambia ulimwengu kwamba enyi miguu yenu miezi 11 mlitembea sehemu tofauti, sehemu ambapo Allah subhanahu wa ta'ala haramisha. Dada yangu wewe, miezi 11 sehemu yako ilikuwa kitchen dawa, kitchen party, mambo ya haramu. Hii ni fursa pekee, miguu yako elekeze msikitini, miguu yako elekeza sehemu ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anapenda na anaridhia.
Ahli dhunubi, wale waliofanya madhambi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, illa almutakhasimina, isipokuwa wale ambao waliogombana, wale walioshwana wakakingiana pazia, huyu amsemeshi huyu na huyu amsemeshi mwingine, hao katu hawatoupata msamaha wa Allah ndani ya Ramadhani. Hao katu Allah hatowasamehe wale waliowekeana pazia kwa ajili ya mambo ya dunia, wakashindwa kusemeshana, wakashindwa kupeana salamu, au Allah wasamehe au Allah hatowasamehe. Wa ahlul adawa, na wale waliowekeana uadui, walhiqdi, na mafundo ndani ya nafsi, wakawekeana uadui na chuki ndani ya nafsi, huyu amtaki huyu, kisa amenisema. Wewe utashindwa kusemwa, watu tunamsema Allah tujamuona, itakuwa wanadamu leo tunakuona usiku na mchana.
Anasema Mtume, abdu dinar wa abdu dirham wa abdu lkhamisa wa abdu lkhalifa. Ameangamia, anasema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ameangamia mtumwa taisa abdu dinar, ameangamia mtumwa wa dinari wa abdu dirhama, na ameangamia mtumwa wa dirham, ameangamia mtumwa wa dola, ameangamia mtumwa wa mahio, ameangamia mtumwa wa faranga, ameangamia mtumwa wa mashilingi, ameangamia wa abdul khamisa, na ameangamia mtumwa wa nguo, wa abdul khamifa, na hivi vile vile ni aina nyingine ya nguo. Al khamisa ni aina ya nguo za sufi na nguo za aina nyingine. Akipewa huyo kwa kuwa amekataa kwa Allah, akipewa huwa anaridhia na akinyimwa huwa anasirika. Pata katika programu zake amemwomba Allah, nipe kitu fulani.
أهلا يا رمضان شهر التوبة والغفران. أهلا أهلا يا رمضان شهر التوبة والغفران. قولوا معنا يا أحباب. أهلا أهلا يا رمضان. قولوا معنا يا أحباب. أهلا أهلا يا رمضان يا رمضان يا رمضان يا رمضان يا رمضان يا رمضان يا رمضان. على الدنيا هلا هلالك والله يا غالي اشتقنا لك. على الدنيا هلا
Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin wa ba'd. Ashkuru Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote kwa jumla. Ndugu zangu Waislamu, karibuni katika kikao kikubwa cha kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Karibuni katika kuyasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu tunamwomba kitendo hichi kiwe katika mizani yetu ya kheri siku ya Kiyama. Kikao chetu Allah Subhanahu wa Ta'ala akijalie kianze vizuri na kimalizike vizuri, na tunategemea kukimaliza na hali ya kuwa Waislamu ambao wameikaa na wamekubali wito wetu wawe na chochote katika mioyo zao. Insha Allah tutafungua kikao chetu na kisomo cha Qur'an ambacho kitakachosomewa na shekhe wetu Imam Baran. Karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فلا خوف. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، فمن تطوع خيرا فهو خير له. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر وأتموا الصيام إلى الليل ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. صدق الله العظيم.
Naam, amesema kweli Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, nategemea kuwa pamoja na waliotoka huku wakiwa na kuja na haraka, roho ziko juu, wamefika hapa wanachoka, wameshatulia alhamdulillah. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Qur'ani tumesikiliza kwa utulivu, na bila shaka ndugu zangu Waislamu, hakuna maneno mengine ya mawaidha kama vile Qur'ani. Insha Allah, bila kurepeza muda, tutamkaribisha mzungumzaji wetu wa kwanza ambaye nitakuombeni muikae kimya, muyasikilize maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utulivu na unyenyekevu. Faida mtaipata Waislamu kwa ajili ya usikivu mwenu. Karibu Sheikh Ibrahim.
Alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yaqulu al-barru jalla wa ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudatin. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na rehma na amani zimwendee Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Rabbi, tunakuomba kikao hiki uweze kukibariki. Ya Rabbi, tunakuomba kikao hiki uweze kukifutia madhambi yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe utulivu kwenye kikao hiki na atupe usikivu uliokuwa mzuri na atujalie kuwa miongoni mwa watekelezaji katika yale tutakayoyasikia. Ndugu zangu Waislamu, nianze kuzungumza kwa kuyaanzia maneno matukufu haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ambayo alhamdulillah imekuwa ni ufunguzi wa kikao chetu cha leo, maneno ambayo ameyapitia msomaji aliyeanza kupita kwenye meza hii na kufungua kikao hiki. Kasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi ambao mliamini, mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa wale waliopita zamani huko kabla nyinyi hamjaji. Kikao hiki watukufu wa kina mama, makusudio yake hiki cha leo hiki ni ukaribishaji wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao uko jirani hapo, umekuwa karibu sana, umebakisha hatua ndogo sana kusema utufikie. Akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni siku tatu zimebaki, na kama zitakuwa nyingi zitakuwa ni nne. Turudi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe sisi nao kuwa miongoni mwa wale watakaowezeshwa kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ni ibada ambayo tumeikuta sisi, hatukuianza. Watu wa zamani na nyumati zilizopita waliifanya ibada hii ya saumu, lakini maskini kwa tofauti kidogo pengine na saumu ambayo tunaifunga sisi leo. Walifunga watu zamani, saumu zao zilikuwa ni za siku tatu kwa kila mwezi. Mtu anafunga siku tatu mwezi na hafungi tena, na baada ya mwezi utakaokuja anafunga siku tatu zingine. Wakawa wanafunga hivyo hivyo kila mwezi siku tatu. Wakaweko watu kabla yetu ambao saumu zao wao zilikuwa ni za kujizuia kula, lakini baadhi ya chakula. Mimi ninafunga leo, nina saumu, lakini saumu yangu leo ninaacha chakula fulani. Na hivi vyakula ambavyo walikuwa wakiviacha watu ni vile vyakula ambavyo ni vizuri, vinawapendeza watu. Ikawa saumu zao wao kulingana na fikra zao, kujizuia ni mtu ukiacha kile ambacho unakipenda. Sasa katika maisha ya kila mtu kula kwake, anatamani kula vizuri, nipate glasi ya maziwa, nipate mnofu wa nyama, nipate kachumbari, nipate viazi vya kukaanga, vitu vizuri vizuri. Sasa kama hivi ndivyo roho navipenda, basi saumu yangu mimi najizuia kula hivyo navyovipenda. Kwa hiyo saumu zao zikabaki za kula vyakula vingine pengine ambavyo nafsi havichangamkii, zikawa saumu zina utaratibu kama huyo. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, tumekulazimisheni kufunga kama tulivyowalazimisha watu wa kabla kufunga na wao. Kwa maana hii ni kuwa saumu hatukuianza sisi kama umma wa Kiislamu au kama umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lakini ni ibada ilikutwa tangu na tangu kwa nyumati zilizotangulia, lakini kwa mfumo tofauti na huu ambao tuko nao si leo. Wakaweko watu katika saumu zao, wao wakawa wanafunga kujizuia kula na pengine kuacha vyote kama tunavyoacha si leo, vile ambavyo roho haivitaki na vile ambavyo roho inavitaka katika vyakula, na wao wakawa wanajizuia hawali hivyo tu. Lakini ndugu zangu Waislamu, tulipokuja sisi saumu yetu ikawa imetofautiana na hii ya hawa watu. Moja katika tofauti, sisi hatufungi siku tatu kwa kila mwezi, tukalazimishwa sisi tuufunge mwezi mzima uliokamilika, siku 29 au 30. Hii ni tofauti, mbali na tofauti, mbali na saumu ambazo walikuwa wanazifunga watu wa zamani. Na hii tofauti peke yake ukaichunguza na ukaiangalia, itakuonyesha wazi kama saumu tunayoifunga sie nzito mbali na hiyo walikuwa wanaifunga watu wa zamani. Kwa sababu kufunga mwezi mzima siku za kufuatana ni tofauti na mtu anayefunga siku tatu, atarudi kufunga baada ya mwezi tena siku tatu zingine. Hizi ni nyepesi, si sawa na mtu anayefunga mwezi mzima siku za kufuatana. Na ndio maana utawakuta wengi katika saumu zao Ramadhani inakwisha na kuondoka na watu wamebadilika. Kuna watu Ramadhani inaondoka na nguo alikuwa anaivaa haimwenei tena, imemchea kabisa kwenye mwili, kakonda mtu, kadhofu mtu na kapoteza kilo mtu, kwa sababu ashinda na swaumu siku ya leo na ya kesho na kesho kutwa mpaka mwezi unakwisha. Sasa hii swaumu uzito wake na ugumu wake ni tofauti na swaumu ya mtu anayefunga siku tatu anarudi kula, atafunga mwezi mwingine. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa wale wa zamani. Lakini pamoja na kuwa tumelazimishwa kama walivyolazimishwa wao, saumu zao sawasawa na za kwetu zinalingana na za kwetu, uzito unalingana? Bila shaka haulingani, kwa sababu moja kama hiyo nimekupeni. Kisha sababu ya pili inaonyesha kama tofauti ya saumu zetu na za kwao ni kubwa, ambayo inapelekea sisi saumu zetu kuwa na ujira mkubwa mbele ya Mungu, Ni kuwa wao walipokuwa wanafunga watu wa zamani, pengine wale ambao walifunga kula vyote, kwa sababu kuna wale ambao walikuwa wanafunga baadhi ya vyakula na vingine wanakula. Sasa hawa ambao walikuwa wanafunga chakula zote hawali, walionekana wao saumu zao kubwa, saumu zao nzito, kwa sababu mtu kashinda kutwa nzima na hajala kitu. Lakini hata hivyo kuna mambo mengine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwarahisishia, akawaachia na akawapa uhuru katika hayo mambo. Na kwetu sisi leo limekuja kujiongeza katika saumu ya kuacha kula na kunywa. Swala zima la mapenzi kwa watu wanandoa, mke kwa mume na mume kwa mke, hawa swala zima la mapenzi baina yao ni halali kabisa, usiku hata mchana na wakati wote, waruhusiwa na sheria. Na uzuri wa hilo, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akawaambia maswahaba siku moja jambo ambalo liliwashangaza sana, wakashindwa kumuelewa Mtume. Akawaambia, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, katika swala zima la ibada ya mapenzi baina ya mke na mume ni sadaka hiyo, Mungu huandikia thawabu watu. Maswahaba wamechanganyikiwa, wakamwambia Mtume, ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajrun, Mtume, mmoja wetu matamanivu yake mwenyewe ayakidhi na kuyaondoa na anaandikiwa thawabu. Akasema ndiyo. Mnaonaje kama angepeleka katika njia ya haramu asingepata dhambi? Akasema ndiyo, dhambi angepata. Akamwambia basi midhali hapa ni kwa halali, thawabu akifanya tu thawabu zinaandikwa. Sasa hili nalo pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja kutuziwilia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, uzito wa kufunga mwezi mzima uliokamilika, ambao ni tofauti na wale wa zamani waliokuwa wanafunga wao, lakini siku tatu tu kwa mwezi. Zao zilikuwa ni nyepesi saumu zao, zetu nzito, mwezi mzima haupumziki mpaka umekamilika. Baada ya uzito wa kufunga mwezi mzima akatuwekea uzito wa pili, hata swala zima la maswala ya ndoa kati ya mume na wake hakuna kabisa mchana wa Ramadhani, kaeni hivyo hivyo tu, uzito mwingine. Lakini kwa watu wa zamani walikuwa wanafunga saumu zao siku tatu kwa mwezi, lakini na hilo pia wanaruhusiwa, hilo hawakukatazwa wao, unaacha kula tu, lakini masuala mengine yote ruhusa. Sisi tukaja kuzuiliwa na hilo. Kumbe kwa maana hii, ndugu zangu mnaonisikiliza, saumu tunayoifunga sie ni ngumu, saumu tunayoifunga sisi ni nzito, na ndio maana kwa uzito wake malipo yake yatakuwa ni makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Allamatu al-Imam Suyuti rahimahullah, mwanachuoni mmoja As-Suyuti, alafa kitaban wa kataba fihi, aliandika kitabu Imam Suyuti, na kwenye kitabu hicho akaandika maneno yafuatayo. Kayaandika mengi, kitabu kinakusanya mambo mengi sana, lakini miongoni mwa mambo aliyoyakusanya katika kitabu chake akaandika akasema, hakika mwanadamu bila shaka yuhannau bilfadhaili luliya, mwanadamu analazimika aonewe, apewe pongezi au ongera katika mambo yale muhimu makubwa makubwa kabisa ya matukio. Kuna mambo ambayo yakitokea analazimika mwanadamu apongezwe na apewe mkono kabisa, umefanya kazi kubwa wewe. Akajaribu akatoa mifano akasema, yuhannau bilafiyati min marad, watu hupeana pongezi kwa afya wakati mtu alikuwa anaumwa, sasa akapona. Ni mtu ambaye amelala kitandani muda mrefu, ameumwa sana, na pengine maradhi yamemsumbua yeye na familia iliyokuwa inamuuguza, lakini kwa bahati ya Mungu na rehema zake amefikia huyu mtu kupata nafuu, kainuka kitandani, sasa anatembea mwenyewe. Alikuwa hali leo anakula, familia imepata furaha, imefurahia hilo. Yuhanna bihadha, kwa hiyo anapewa pongezi kwa hilo. Hongera ndugu yangu, alhamdulillah, umeinuka kitandani tukutegemea, umepona tukutegemea, hongera sana. Kwa hiyo mtu anastahili apewe hongera alipokuwa anaumwa, sasa akapona, kaepukana na maradhi na amekuwa mtu mzima. Imam Suyuti anasema wa yuhannau bitamami alhajj, Pia atakiwa mtu apongezwe kwa kuikamilisha ibada nzima ya hija. Tumekwenda Maka kuhiji sote, tumefanya ibada zote, tawafu, tumekwenda Arafa, tumefanya kila kitu. Mchoko ni mkubwa maskini, shughuli hii ni nzito, inataka wenye juhudi na wenye watakaweza. Misukumano ni mikubwa, kiu ni kikali. Sasa wanapomaliza watu ibada ya hija, wao kwa wao mahaji au mahujaji wana haki ya kupongezana, ongera haji, ongera haji, ongera haja tu, wapeane mkono, wapongezane kwa kuona kama wamemaliza kazi ambayo ilikuwa ni nzito, ni kubwa sana. Wayuhannau linsanu biqudumihi min alhaji, na anatakiwa mwanadamu pia apongezwe kwa kufika kwake nyumbani kwake au mjini kwake anapokuwa ametokea katika mji mtukufu wa Maka, akatoka hija. Akitoka mtu hija akafika nyumbani, anatakiwa apokelewe na familia na ndugu na rafiki, na wampongeze kwa ibada aliyotoka kuifanya, kwani ilikuwa ni ibada kubwa sana, na ni ibada ambayo inataka imani na juhudi, kwa sababu ukimwona mtu kakubali kutoa fedha zake, akakubali kulipia tiketi na usafiri kwenda Maka, hiyo ni juhudi kubwa kaifanya. Ni wengi ambao wana uwezo, lakini ibada ya hija imewashinda. Sasa kama kakubali mtu kuinyima nafsi yake na kupambana nayo, akatoa fedha zake zilizokuwa nyingi kwenda Maka kuhiji, na wengine wanakwenda kwa miguu muda wa masiku au miezi. Sasa mtu kama huyu akifanikiwa kuhiji na akarudi, Imamu Suyuti anasema ana haki kupongezwa kwa sababu alichokifanya si kitu cha kawaida, ni juhudi iliyokuwa kubwa pia. Wayuhannau linsanu biaqdi zawaj, akasema Msuyuti, na ana haki mwanadamu ya kupongezwa pale tu anapokuwa amefunga ndoa, mwanamume au mwanamke akifunga ndoa ana haki ya kupongezwa kwa sababu ni ibada kubwa ambayo kaifanya. Anayefunga ndoa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema anakuwa amepata nusu ya dini yake. Maana katika maisha ya ndoa mtu atatulia sana. Kuna mambo mengi angeyafanya yuko nje ya ndoa, lakini kwa kuwa akapata ndoa imemkingia baadhi ya mambo, hatakuwa na utani wa hovyo hovyo na watu baki, kwa sababu atajiheshimu, mimi ni mume wa mtu na mimi ni mke wa mtu. Lakini kinyume chake angelikuwa pengine na utani na kila mwanamke, kila msichana, kila binti, au binti angelikuwa na utani na wanamume wengi, kwa sababu anategemea pengine katika hawa anaweza katokea mchumba akanioa, anafanya utani wa hovyo hovyo. Lakini tayari ana mume wake, anajua tayari kama swala zima la mume ni naye, haja gani ya utani na hao wengine. Sasa kumbe mtu akishapata ndoa anakuwa amepata nusu ya dini, na ajitahidi amche Mungu katika hii nusu iliyobaki hii. Sasa anasema al-Imamu Suyuti, akibahatikiwa mtu kufunga ndoa mume au mke, na apewe pongezi kwa hilo, kwa sababu ni kitu kikubwa ambacho kakipata katika maisha yake. Wayuhannau bimauludin mauludin waladahu, na anapongezwa mtu pia kwa mtoto aliyemzaa baada ya ndoa yake akajifungua, alhamdulillah, baba mtoto au mama mtoto, na apongezwe kwa sababu katika swala zima la kuzaa pia kunataka rehema za Mungu akurehemu na akuhurumia Mungu akuzawadie. Na si kila mwanandoa baada ya ndoa yake anafanikiwa kuzaa. Kuna wengine wanaoa wanaolewa, lakini hawazai katika ndoa zao. Sasa kama wewe umefanikiwa kuoa, kuolewa na ukazaa, basi na watu wakupe pongezi katika hilo, kwa sababu umeuvuka mtihani mkubwa maskini. Kama usingezaa wewe katika ndoa yako, ungekutana na misukosuko mingi, akili yako ingehangaika, na pengine maskini ungefanya mengi mabaya kwa kutafuta neema ya mtoto. Sasa kama umebahatikiwa kumpata, basi na upewe pongezi na watu wakupongeze. Na hivyo hivyo katika swala zima la kujifungua na kuzaa, kina mama mnafahamu zaidi, kuna ajali nyingi hupatikana kwa kina mama wakati wa ujauzito. Maskini mama anapokuwa ni mjamzito anakuwa na matatizo mengi sana, usumbufu ni mwingi sana, baadhi ya chakula hataki, baadhi ya mambo hafanyi, kazi fulani hawezi kuzifanya kutokana na uzito, anakuwa na misukosuko ya aina tofauti, na wengine hufikia kufia kitandani, wanajifungua, anakufa kabisa, mtu anakufa. Sasa kama ikafanikiwa mtu kujifungua salama, na apongezwe kwa hilo jamani, katoka mbali huyu. Kasema Imam Suyuti, wa yuhannau bishahri Ramadhan almubarak, Na anapongezwa mtu kwa kuona kaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hapa ndipo nilipokuwa napalenga mimi, ndio makusudio yangu haya. Kwa hiyo akiona mtu kapata bahati ya kuishi mwaka mzima umuishia mpaka ameingiza mguu wake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, jamani, mpeni pongezi huyo. Na hii ilikuwa ni tabia ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika kundi la maswahaba. Ukinapofikia mwezi mtukufu wa Ramadhani anawapa pongezi maswahaba, ongereni jamani, ongereni jamani. Na alikuwa na haki Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwapongeza maswahaba na Waislamu kuona wameingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, ni kesho kutwa hapa, lakini napaona mbali mie.